Ambayo inajumuisha wataalamu ambao wataisaidia Simba, kwa sababu katika kitu kimeangusha Simba na sote tumeona kwamba imekuwa kwenye usajili kwa takriban misimu mitatu, Simba imekuwa ikikosea, haipati wachezaji ambao sawasawa wanaonekana wakuja kuilipa Simba. Sasa kama hao wachezaji wanakuja hawailipi Simba, watakuja na kwa msimu mwingine tena, maanake Simba itakuwa inaendelea kushuka tu, na kile inavyoshuka, unajua timu ya mpira inapokuwa haina matokeo mazuri inashusha thamani yake. Ikishusha thamani yake ndio inashusha ukubwa wake. Kwa kwenye hilo Simba pia wanabidi waliweke, yani niseme kwa priority, yani walipe kipaumbele kikubwa.
Amerejeshwa Juma Mgunda, lakini pia nataka tuweke sawa hii. Simba na Yanga wakiwa kwenye misukosuko yao huwa wanatumia makocha wazawa. Tunamwona Yanga walisha kumtumia Minziro, Salvatore Edward wameshakaa kwenye benchi, Charles Boniface, Juma Mwambusi. Tukitazama Simba ndo hivyo. Kwa nini timu hizi zikipitia kwenye misukosuko wanakimbilia kwa wazawa, wakishasimama wanataji wazungu na Waarabu?
Imekuwa asili, lakini kuna kale kawimbo ka TMK nasema nyumbani ni nyumbani, afu narusha ile miguu pa pa. Unajua siku zote nyumbani lazima ukimbilie. Kwa Simba wakati fulani walikuwa wakimkimbilia sana Jamhuri Kihwelo, na hauna ujanja unajua, kwa sababu sasa hivi wakati unamtoa kocha huyu, ukisema kwa Simba wamebakiza hizi mechi 7 alafu unaajiri kocha labda kutoka nje tena, unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo mengine, maana mzungu akija pale akataka abadilishe kila kitu. Kwa hiyo unaona wanakuwa wako sahihi, na mimi ushauri wangu tusije tukasema kwa nini wanakimbia. Mimi nashauri kocha mzawa akipewa timu basi akamue. Akamue. Sasa unakumbuka Simba wakati wanamtoa Mgunda timu ilikuwa inafanya vizuri, sio? Na nafikiri kipindi wanamtoa hawakustahili kumtoa. Sasa kama sasa hivi Mgunda akirudishwa tena akafanya vizuri, Simba hawana haja ya kuleta huyo kocha wa kigeni. Hata ukiangalia kwenye timu yetu ya taifa baada ya kocha wetu kufungiwa na CAF, TFF wameenda wapi? Aliyekuwa kocha wake msaidizi si ni mzawa, ndio amebaki na amejitahidi, timu imecheza na imecheza vizuri, na timu ilienda Ulaya, imepoteza mechi moja dhidi ya Bulgaria bao 1-0, lakini timu imeshinda mabao mengi dhidi ya Mongolia. Kwa hiyo na mpira umechezwa mzuri na timu imekuwa na tofauti, matumizi ya vijana yamekuwa mengi na kadhalika. Kwa hiyo niseme ni jambo ambalo linatokea kwa sababu makocha wa kizao wanakuwepo, lakini hata ukiangalia kwa wenzetu pia hali kadhalika inatokea mara nyingi na kwa ni hivyo. Kwa hiyo si jambo baya, lakini wazawa wakipewa nafasi basi wakamue. Na mimi naamini Mgunda anarudi, ingawa pia nisisitize hata Mgunda mwenyewe amerudi. Tusimbane sana. Yaani kwa sababu anaweza akarudi Mgunda hapa akipoteza ikaonekana kama yeye ni tatizo. Na yeye tumpe muda timu icheze, au Simba na wenyewe ninaamini kabisa. Sasa hivi ukiangalia kwa dhati Simba wanagombea nafasi ya pili, ambayo na yenyewe wasipofanya ukifanya mchezo dhidi ya Azam wanaweza pia wakaikosa, ambayo ndio kwao nafikiri itakuwa kitu cha hovyo kabisa kuwatokea kwamba watashindwa kupata nafasi ya kucheza Champions League. Kwa hiyo la wazawa, yes, lazima warudi kwa wazawa, lakini wazawa wenyewe wanakamua baada ya kupewa nafasi. Mgunda alituonyesha mfano, sasa hivi anarudi, na mimi atafanya vizuri zaidi ili kuweza kuendelea kutengeneza heshima ya makocha wazawa.
Kwa hiyo Mgunda kibaro chake ni kuhakikisha Simba inapata nafasi ya pili.
Inapata nafasi ya pili kwa sababu nimekuambia viubingwa sasa hivi Yanga ni hadi wenyewe waamue kutokuchukua. Yaani kuwapokonya ubingwa Yanga sasa hivi ni vigumu sana, hadi wenyewe Yanga waamue kutouchukua ubingwa. Yaani wafanye uzembe wao. Yaani sasa hivi Yanga hawawezi kunyang'anywa ubingwa hadi watakapofanya uzembe wao. Yaani sio watakapozidiwa.
Kwenye interview yako ya mwisho ulifanya na Mo Dewji, alisema atawataja watu ambao wanamfelisha kwenye mipango yake hususan kwenye Simba. Unaona bado muda waamua kuwataja wale watu ili wana Simba wajue watu ambao wanamfelisha Mo na Simba yao?
Yaani kwenye hili mimi na wewe tunalisubiri kwa hamu. Wakati mwingine mimi wanatamani niwasikie hao watu lakini kurudia interview, ile interview bado, kwa sababu ile interview bado inasema vitu vingi sana. Na hata wewe umeuliza ile swali kwa sababu na refer kwenye ile interview, maana yake inaonekana ile interview is still alive. Kwa ile interview sasa hivi haitakiwi kurudiwa, inatakiwa iishe at least hata kwa miaka 3 au 5 ijayo. Baada ya pale sasa ndio tunaweza tukafanya interview nyingine kama Mungu atakuwa ametujalia uzima. Kwa sababu unaona vitu vingi sasa hivi vikitokea reference na kwenda kwenye ile interview, kwa sababu Mo alizungumza ukweli sana. Lakini ni interview ambayo pia ilinigombanisha na watu wengi sana, kwa sababu waliamini kama nimewalenga wao. Lakini mimi nilikuwa kazini, wengine wakaninunia, wengine wakanitukana, lakini ile interview najua mpaka leo bado inaendelea kuwakuna popote walipo. Kwa hiyo nafikiri ile wale watu wanasema watatajwa, mimi mwenyewe natamani niwasikie. Sasa kama Mungu akimjalia uzima, ikifikia tu anaweza akasema nataka kutaja, kama anaona kweli anakwamishwa, tutakuwa hapa na sisi kusubiri, maana akiwataja si ndio news yenyewe. Na sisi
Kwa hiyo kwani hajakutajia hata nyuma ya kamera?
hata hakutaja.
Alisema pale kama ulivyomsikia amesema pale, ndo alisema vile vile. Tulipata nafasi ya kuzungumza nyuma ya kamera, kwa sababu unajua kipindi kinaandaliwa na wakati fulani tulifanya kidogo kwa muda, alafu ikatakiwa cameraman naye apumzike kidogo, apate kahawa kidogo na nini, kwa hiyo tukamsubiri bwana Hilary Daudi, alipomaliza tukaanza tena kumalizia. Kwa hiyo tulipata mazungumzo mengine, lakini kwenye hilo la kusema kuwataja hakuwahi kuzungumza mtu yoyote. Badala yake na mimi nimekuwa kwa hamu kweli nasubiri. Hata nilivyoona Simba kipindi kile watu wamesema hatoi fedha, hatoi fedha, tukaja kugundua kumbe fedha alikuwa anatoa. Na tuliweza ku Champions League mpaka goli ifikia goli moja, milioni 250 na kitu. Nikajua sasa imefika wakati wa kuwataja labda. Sasa ndio kana nasubiri watajwe, lakini haikuwa hivyo.
Na kwenye interview yako pia alisema sio mzuri kwenye kusajili.
Na sasa hivi nasikia amesema sio mzuri kwenye kusajili, lakini atashirikiana na kamati inayofanya usajili ili kuhakikisha au kuongeza nguvu kile kinachofanyika kiwe kina msaada, ili Simba isionekane inakosea kila siku, kwa sababu kuna watu wengine wamesikia wakisema kwamba toka ameachia yeye ndio kama vitu vinaporomoka. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Shukrani.
Asante sana.